Msafara wa rais ndio unaingia hapa maeneo ya Gairo.
Naona vijana wa bodaboda mmekuja kumpokea mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Punga mkono vijana wa bodaboda, watoto wa mama, nyosha mikono juu kabisa. CCM oye! Dr. Samia oye! Vijana wa hamasa oye! Gairo mmetisha sana, ni mapenzi makubwa kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba wote tunyanyue mikono juu kuonyesha utayari wa kumpokea kiongozi wetu. Nyanyua bendera juu na mikono juu, bendera juu. CCM oye!
Kutoka na juu tena.
Ndio, chezeni, chezeni, chezeni kwa furaha kubwa. Mgombea wetu, ishara ya upendo kwa mgombea urais wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! DJ, endelea, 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 endelea. Mgombea wetu ameshashuka sasa, wananchi tumpungie mikono na bendera juu kabisa. Punga bendera, punga bendera, punga bendera. Dr. Samia oye! Gairo oye! Mheshimiwa ameshafika katika viwanja hivi, ni shangwe na heshima kubwa kwa wananchi wa Gairo kwa ajili ya kumpokea. Hebu mpungieni mkono mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwanja mzima na vijana wa bodaboda kule nyuma, punga mkono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tuko na mzee hapa kama vile ambavyo unamuona katika mapokezi ya mheshimiwa mgombea urais.
Halo, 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 majaribio tunajaribu kutoka Gairo. Msagasumu anaendelea kuburudisha. Tunamsubiri mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye muda wote kutoka sasa atawasili hapa Gairo. Muda wote kutoka sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan muda wote kutoka sasa atawasili. Majaribio tunajaribu. Naam, ama kwa hakika Gairo kumependeza, Gairo kumependeza, Gairo imeitika, wako tayari kwa ajili ya mapokezi.
Shukrani sana, asante sana.
Wasidanganyike, mimi chifu wa Wakaguru.
Huyu ni chifu wa Wakaguru. Mzee ni chifu wa Wakaguru kama vile ambavyo shukrani.
Shangwe, shangwe, wana Gairo, shangwe! Peperusha bendera, peperusha bendera. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro. Hakuna kulala, hakuna kulala.
Ndio katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Rose Asha Migiro ndio huyo ambaye mnayemwona kwa muda huu. Akisalimiana na mkuu wa wilaya ya Kilosa wa Ifakara, Mheshimiwa
Wana Gairo, tujiandae kwa mapokezi ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Muda wote kutoka sasa atawasili hapa Gairo. Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Msaga Sumu, tuendelee, tuendelee.
Huyo ndio Rose Migiro, tupo naye live katika maeneo haya ya Gairo.
Nyanyua bendera juu kabisa, nyanyua bendera juu, weka bendera, weka bendera juu namna hii, na msio na bendera weka mikono juu namna hii, punga mikono juu namna hii, punga juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Dr. Samia oye! Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi anawasili muda sio mrefu, hivyo tujiandae kumlaki kwa nderemo na vifijo. Lakini anayepita mbele yetu ni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro. Piga makofi mengi kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Mwigulu oye! Tunasema Oktoba tunafanya nini? Oktoba, Dr. Samia oye! Msaga Sumu, tuendelee. DJ karibu.
Basi chukua hii kamera. Nenda naye, nimeshategesha, nenda naye. Sasa eh? Eh? Sitaweza kamera. Na hii hapa. Hii mimi nimeshakutegeshea. Ah, twende basi.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawasili muda sio mrefu. Wananchi tuwe tayari kwa ajili ya kumpokea. Gairo oye! Hebu mpungie bendera mwenzako aliyoko hapa na mkono juu namna hii. Maafisa usafirishaji mpo? Maafisa usafirishaji mpo? Gairo oye!
Ile ambayo wewe umeshikana na mkono.
Gairo oye! Tujiandae kumpokea mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye anawasili muda wowote kuanzia sasa. Ni imani yetu tumejiandaa vya kutosha na tuko tayari kumpokea Dr. Samia Suluhu Hassan.
Haya. Haya, nipe.
Tunasema Oktoba tunafanya nini? Oktoba
Bado mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya bado.
Bado hapo.
Tunampokea mgombea wetu muda wowote kuanzia sasa, tukae tayari kuweza kumsikiliza. Msaga Sumu, tuendelee. Karibu. Mgombea wetu muda sio mrefu atawasili katika eneo hili, kwa hiyo tujiandae kumpokea. Na vijana wa hamasa, mmepoa kweli kweli, hamna morali. Hamasa oye! Hamasa ya Gairo mpo? Katibu wa umoja wa vijana Gairo, uje hapa mbele na hamasa yako.
Hapa tunamuona mheshimiwa katibu wa chama cha CCM mkoa wa Morogoro.
Milima ile ya Lushoto na sehemu nyingine. Lakini wakati ule umefika hapa, nilikuomba madaraja ya Chakwale na daraja la Nguyani kama unakumbuka. Sasa hivi nataka nikwambie madaraja yale yako 90% na wananchi wote mashahidi, na ndio maana wanashangilia kwa sababu wameona. Na mfano hayo madaraja mawili, moja lina mita 100 na magari yanapishana, na moja lina mita 130. Kwa mfano madaraja hayo ukitoa hii njia kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, hakuna madaraja makubwa kama hayo. Hakuna la Ruvu wala la wapi, ni madaraja makubwa, sisi tunaita kusisi, na tunaomba uje uyafungue kwa sababu madaraja yanatisha, hata ukiangalia hivi yanatisha. Daraja lingine limeshakamilika 100% lina mita 50 la pale Kinyolisi, 50% limeisha. Tulikuomba magereza, hivi ninavyokuambia magereza inafanya kazi, imeisha kwa 100%. Tulikuomba mahakama ya wilaya, hivi ninavyokuambia mahakama ya wilaya imekwisha na ina mahakimu na inafanya kazi. Tulikuomba stendi bajeti ya mwaka huu stendi yote imepangiwa bilioni 5, lakini ndani ya bajeti ya mwaka huu ina bilioni 1 tayari. Tulikuomba barabara hii ya kutoka Gairo kwenda kwenye kata zetu nyingi nyingi hadi kwenda Kilindi inayokwenda, ndio barabara pekee ambayo mtu akienda Tanga, Dodoma, wapi ni nyepesi. Nafurahi kukuambia kwamba barabara hii mwaka huu imo kwenye bajeti ya upembuzi yakinifu kutoka Gairo mpaka Kiblashi Kilindi, tayari imo kwenye kiwango cha lami. Tulikuomba barabara ya kutoka hapa kwenda Nongwe, tarafa ya Gairo. Kwanza tumpigie makofi kwa hili kabla sijaongea. Mama, tunajua unaunganisha wilaya na wilaya kwa lami na mikoa na mikoa, lakini Gairo umetupendelea, umeunganisha tarafa na wilaya kwa kiwango cha lami kilomita 55. Hivi sasa hivi imeshafanyiwa upembuzi yakinifu umekwisha, na mwaka huu kwenye bajeti imepangiwa pesa kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Kuhusu habari ya minara ya simu, wakati ule tulikwambia, mpaka sasa hivi hatuna kero. Tuna kero za nyongeza nyongeza, hizo sio kero, hizo tunazimudu wenyewe wabunge. Maanake bunge nikikuomba rais hapa ni mwishoni nitasema choo cha shule ya msingi hakuna, unaweza ukanitoa baruti hapa. Hivyo vitu vidogo vidogo, lakini cha kukushukuru kwenye halmashauri zako na kwenye wizara, mimi kama mwakilishi mbunge wa jimbo la Gairo ambayo kwa hapa nakuwakilisha na wewe mwenyekiti wangu wa chama, nishukuru kwa jinsi unavyomwaga pesa nyingi kwenye wizara. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi wabunge zingine sio tena kuja kukupa kero wewe, ni kuzitafuta sisi tuliochaguliwa, kwa sababu pesa nyingi unazimwaga. Kwa mfano kwenye shule hapa mwaka Jana na mwaka juzi peke yake shule za form 5 na form 6 ni 4. Form 5 na 6 4. Shule zilizojengwa bila wananchi, hao wananchi sasa hivi wametulia. Walikuwa wanachangishwa na kila siku nawaambia, sasa hivi hawa wanalima kwa nafasi, hawachangishi. Shule zilizojengwa na wewe za sekondari, kuna shule ya Iyogwe, kuna shule ya Leshata, kuna shule ya Chigera, kuna shule ile hapa Gairo Malimbika, kuna shule ya Gairo sekondari nyingine hiyo inajengwa mpya. Ziko shule nyingi, kuna shule ya ufundi kuanzia form 1 mpaka form 6 iko pale Rubeho Kupipa. Zote hizo zimeisha. Vituo vya afya, wakati unaingia tulikuwa na kituo cha afya kimoja ambacho kilijengwa mwaka 72. Tulikuwa na kituo cha afya cha Gairo. Lakini sasa hivi ninavyokuambia tuna kituo cha afya cha Chanjale. Tuna kituo cha afya hicho kinamalizika kujengwa lakini kimeshaisha. Tuna kituo cha afya cha Nongwe, tuna kituo cha afya cha Iyogwe, tuna kituo cha afya kinachojengwa hapo cha Kwale. Na ninavyokuambia katika ambulance Gairo tulipata upendeleo maalum. Tuna ambulance 5. Piga makofi, hakuna hata kituo kimoja cha afya ambacho hakina ambulance. Na sasa zimezidi zile mbili za saba, tumepeleka zahanati zenye watu wengi, Leshata na Chakwale, hizo tumepeleka kwenye zahanati. Baki ziko 7 jumla. Tunazo gari za kutosha za kufanya supervision kwa ajili ya DMO. Ukija upande wa maji, lazima tuseme ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake. Nyosha mikono wote juu kwa Mama Samia. Mama, hawa watu wa Gairo ni hard working kuliko watu wote katika mkoa wa Morogoro na Dodoma. Hawa wakikwambia wanalima kalima kidogo heka 20, huyo ndo kalima kidogo. Hawa ni watu wa kulima, sio wa mchezo na sio wavivu, na ndio maana wana mapenzi ya moyo, kwa sababu hawa hawaongeki kumpenda mtu, wanapenda ndani ya moyo wake. Kweli uongo? Mradi wa maji, mama Gairo, maji yametusumbua sana. Ulipokuja hapa, kama unakumbuka, nikukumbushe, ulisema, tulikwambia huu mradi wa maji wa Gairo upo hapa unachuja maji ya chumvi kuwa maji matamu, lakini tulikwambia kwamba umeme ni mdogo. Ukasema nitajitahidi, nitajenga kituo cha kuongeza umeme katika wilaya ya Mpwapwa, Gairo na Kongwa. Hivi ninavyokuambia tarehe 18 kiko pale Mbande, wakati tunapita utakiona kimeshakwisha. Tarehe 18 kinaanza kazi ili kwa ajili ya kusukuma maji. Halafu lingine kwenye ile miradi yetu miwili, tukiacha huu sasa ya maji ya mserereko, kuna maji yale ya bilioni 8 na milioni 998, ule wa mradi wa kutoka Masenga ambao umeongezwa vyanzo vingine vitatu. Hivi ninavyokuambia leo siku ya 7 yale maji yameshaanza kuingia kwenye tenki na wananchi hao wameshaanza kupunguza ile adha. Kwa hiyo ule mradi wa Masenge tayari umeshaanza leo siku ya 7 unaingiza pale. Na kuna ule mradi ambao utapita kata 12 pamoja na vijiji vyake katika kata 18 za wilaya ya Gairo, kata 12. Huu mradi unaitwa mradi wa Chagongwe, mradi mkubwa sana wa kihistoria, mradi wa bilioni 21 na milioni 400. Sasa hivi umeshaanza na kule umeshaanza kujenga mpaka zile treatment tanki na kila kitu. Sasa hivi kidogo tu walikuwa wanasubiri malipo ya safari ambayo ni kama bilioni 1 na milioni 100 ili kazi iendelee, lakini ule vijiji vyote vya kata 12 pamoja na kata zenyewe zote. Na
Shabiby safi. Haya ndugu zangu, nimepita kuwasalimia, la pili kuomba ridhaa. Kama mlivyomsikia mbunge, haya tutulie. Kama mlivyomsikia mbunge, mimi sina cha kuongeza, zangu ni pongezi kwa maendeleo makubwa ambayo Gairo mmepata katika kipindi kifupi cha miaka 4 na miezi 5. Gairo imebadilika, madaraja na mambo mengine chungu mzima. Hongereni sana. Lakini natambua kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, changamoto bado zipo. Kuna changamoto za barabara, si ndio? Lakini tunaendelea kuzishughulikia.
Tukiingia kipindi cha pili cha miaka 5, tunakwenda kushughulikia barabara ya Rubeho Kisitwi, ndio eh? Lakini Taboteli Kitange, Chakwale Mtumbatu na Chakwale Leshata. Hizo barabara zinakwenda kuwa na lami. Lakini ahadi nyingine ni kwamba tunakuja kuongeza vituo vya afya 5 katika kata za Rubeho, kata ya Idibo, kata ya Chakwale, Mandege na Leshata, pamoja na zahanati 10 zinakuja kwenye jimbo hili. Lakini pia tutakamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Gairo, VETA ya Gairo, ili vijana wakasome wapate ujuzi wajiajiri, lakini waajiriwe. Lakini vile vile barabara nyingine hii ni Gairo Nongwe ambayo itakamilishwa, lakini pia tutajenga machinjio 4 ndani ya wilaya ya Gairo. Machinjio yatajengwa kwenye kata za Leshata, Iyogwe, Kibedia na Italagwe. Nadhani ni maeneo ya wafugaji haya, kuna machinjio yatakwenda. Mbunge ameomba hapa eneo la Tantrade. Nataka kuambia kwamba hilo eneo tutalikabidhi halmashauri, na madhumuni ni kwamba tujenge soko jingine eneo la Rubeho pale. Kwa hiyo hilo eneo tutalichukua, lakini vile vile naona kuna mipango ya kujenga stendi ya mabasi ili kuchochea uchumi katika wilaya hii. Kwa hiyo hayo ndio tumeyapanga kwa kipindi kijacho, na mengine yote yale yatakayojitokeza serikali itayafanyia kazi. Ombi langu na wito wangu kwenu, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge Shabiby, kwamba tufanye kazi ya kupiga kura kwanza. Tupige kura, tuchague Chama cha Mapinduzi, chama kazi, chama cha maendeleo, chama kisicho longolongo, kikisema kinatekeleza. Uongo kweli? Tulikuja. Asante Hamasa. Kwa mbali naona wanangu maafisa usafirishaji. Maafisa usafirishaji oye! Hawanisikii. Maafisa usafirishaji, boda boda, bajaji oye! Nimewaona wanangu, nimewaona. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Shabiby, tunaomba tarehe 29 mwezi wa 10 nendeni kapigeni kura Chama cha Mapinduzi, rais wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na kwa hapa Gairo mbunge wetu Shabiby, lakini pia madiwani. Madiwani wako hapa? Madiwani wetu, hili ndio bunge lenu dogo, ndio bunge linalohakikisha maendeleo yanakuja hapa. Zinaposhuka fedha ni hawa wanaokaa kujadili na kupanga kipi kikajengwe wapi. Kwa hiyo madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, ili tuendelee na kazi ya kuijenga Gairo. Gairo oye! Ndugu zangu, nawashukuru. Nawashukuru sana sana sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Gairo oye! CCM oye! Haya Gairo, tukimaliza kazi nitarudi kuja kuwaona. Asanteni sana. Asante.